Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul Mbunge, Ndugu Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas Mchapakazi, Ndugu Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Saidi Yakubu, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Sanaa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Emmanuel Shengoma, Afisa Mtendaji Mkuu na Msimamizi wa Hakimiliki, Taasisi ya Hakimiliki Tanzania, COSOTA, Bi Doreen Sinare, Kaimu Mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, Ndugu Matiko Mniko, waheshimiwa wabunge wenzangu wote mliopo hapa, ninatambua kwamba tunaye hapa Tale Tale, Babu Tale na wengine, tuwapigie makofi mengi. Lakini natambua wapo hapa waheshimiwa wakuu wa wilaya wakiongozwa na Nikki wa Pili. Yuko Nikki wa Pili, yuko wapi? Simama wakuone. Nikki wa Pili, mkuu wa wilaya wa Kisarawe. Lakini pia tunaye mkuu wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Jokate, nimekuona, ni vyema ukawasalimia pia wakuone na kushukuru sana. Wakuu wa taasisi za serikali binafsi na watumishi wote wenzangu, waandishi wa habari, wabunifu na wasanifu, wasanii wote mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nami nianze kama mwenzangu alivyoanza, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, awali ya yote napenda nitumie nafasi hii adhimu kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa wenye afya njema. Lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kwa mara nyingine katika wizara hii ya raha na starehe. Dr. Abbas aliniambia kwamba huku sasa ndo kwenye platform kweli kweli, mambo ya kutrendi na mambo mengine. Kwa hiyo na mimi nimepokea na nitajipanga kweli kweli. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kwa mara nyingine, ana dhamira njema kabisa na wizara hii kwa kunileta hapa, na lazima nikiri kwamba tutashirikiana kwa pamoja ili kukuza sanaa. Kazi kubwa imeshafanywa na Dr. Abbas na timu yake. Kwa hiyo mimi itakuwa ni kufanya mapinduzi tu makubwa ambayo tunakwenda kuyafanya katika wizara hii. Lakini kabla sijaendelea, naomba mniridhie. Leo tunaye mwanamama hapa jasiri sana ambaye amepata msiba wa baba yake siku ya leo, lakini tumekuwa naye hapa hapa. Bi Doreen amefiwa na baba yake, lakini ameshiriki nasi hapa. Ana msiba wa baba yake, lakini tunaye. Kwa hiyo niwaombe kwa dakika moja tusimame ili kumuombea mzee wake. Kwa dakika moja tumuombee. Tunamtakia pumziko la amani na Mwenyezi Mungu amhifadhi huko aendako. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, leo ni siku muhimu sana katika kuhabarisha umma na Watanzania kwa ujumla kuwa lengo la hafla hii ni utekelezaji wa maelekezo ya ahadi zilizotolewa na Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika hotuba zake mbalimbali kuhusu wasanii kunufaika na haki zao kwa kupata mirabaha, ngawira, kupata ngawira au mirabaha sambamba na kupewa tuzo kwa wasanii hapa nchini. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kuwa na maono makubwa kwa taifa letu. Nami hapa hapa, mimi ni mtu wa kazi kweli kweli. Hapa hapa ninawaagiza watendaji wa wizara hii yale yaliyowasilishwa na mwasilishaji wa mwisho kuhusu michakato ya kuandaa tuzo za Afrika na zile za MTV, Afrima na MTV. Tunazo kumbi za kutosha taifa hili Ni taifa kongwe kweli kweli. Hatuwezi kuzidiwa na mataifa mengine wakati sisi ndio tuliopelekea upatikanaji wa uhuru wa mataifa mengi Afrika. Kwa hiyo ninawaagiza watendaji wote, serikali hii ina fedha za kutosha. Serikali hii ina watu makini. Kwa hiyo niwaombe watendaji wa wizara hii kujipanga na kuandaa tuzo hizi za Afrima na MTV. Tuanze kufanya lobbying kuanzia sasa ili tuzo hizi pia ziweze kufanyika hapa kwetu nchini. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, serikali inawathamini sana na mtambue kuwa ninyi ni watu muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa taifa hili. Sanaa ya muziki ina nafasi muhimu sana katika takriban jamii zote duniani, na kwa kweli muziki upo katika asili ya mwanadamu. Taifa linaweza kueleza hisia zake za kawaida kupitia muziki. Na hapa ningetamani sana niwakumbushe nyakati za ukombozi wa taifa hili. Nyakati zile zilitungwa na zilitumika nyimbo nyingi za kizalendo, nyimbo nyingi za utaifa na pengine nyimbo za furaha za hapa na pale. Mwalimu Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza, aliwatumia waasisi wa nyakati zile kutunga nyimbo ambazo zipo zilizohamasisha uzalendo na utaifa, lakini zipo ambazo zilihamasisha furaha. Na kipekee kabisa nitaomba leo tukumbuke moja ya nyimbo muhimu ambayo iliwahi kuimbwa na mmoja wa waasisi wa taifa hili, na huyo si mwingine ni Titi Mohamed, Bibi Titi Mohamed, mwanamama wa kwanza wa shoka jasiri. Na nitawaomba tujaribu kuimba kwa pamoja, nikiwa naimba ninyi mtarejea. Nyimbo yake moja maarufu ilikuwa ikisema, hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yoe ni hongere. Turejee, hongera mwanangu we, hongera, na mimi mama yoe ni hongere. Tungu mama usungu, nyama na mwanangu, eye, nyama na mwanangu, pungura udere na uma, eye, mwana usungu, mwana usungu, oye, oye, na umamno eh. Huyo tumpigie makofi mengi muasisi huyu Bibi Titi Mohamed, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Kina Mama Tanzania, kwa kazi kubwa hiyo. Kwa hiyo muziki kwa kawaida, na ifahamike kwamba Afrika ni tajiri sana katika tasnia ya muziki, na kwani kila kabila au nchi imejitengenezea umbo lake linalotambulisha muziki wa eneo husika. Ukisikia ameno ama piano utajua hii ni Afrika ya Kusini, au nadanganya jamani? Lakini ukisikia Afro music utajua hii ni Nigeria, na sisi tumo kidogo pale. Kwa hiyo kama taifa ni lazima tuwe na muziki ambao unatambulisha taifa letu, ili mataifa ya mbele yajue kwamba Tanzania tumo. Pia ni moja ya vipengele muhimu vya utamaduni wetu wa jadi wa Kiafrika. Hivyo na sisi Tanzania tuna jukumu la kuhifadhi na kukuza muziki wetu wenyewe utakaoitambulisha Tanzania sambamba na kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Katika kitabu kilichoitwa Cultural Revolution in Tanzania kilichoandikwa mwaka 1967, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akilihutubia Bunge tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 1962, wakati anaanzisha wizara kama hii ambayo wakati huo ikiitwa Wizara ya Utamaduni na Vijana, yani the Ministry of National Culture and Youth, the Ministry of National Culture and Youth. Alinukuliwa akitetea hoja ya uanzishaji wa wizara hii. Alisema kwa maneno yake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema, ili kuleta utafiti wa muziki wa Kitanzania katika mstari Na ule miziki mingine duniani, na kuhakikisha utumishi wake unaendelea kama sanaa ya kijamii ndani ya muktadha wake wa kisiasa, huku akitoa sifa na kutia moyo kwa watunzi na wanamuziki wa Kitanzania mahiri. Mwisho wa kunukuu. Kwa kuzingatia muktadha huo wa maelekezo na maono ya Rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sambamba na maelekezo na msisitizo aliyotoa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa wizara pindi alipoingia madarakani, niwathibitishie kuwa mimi pamoja na wasaidizi wangu tuliopewa dhamana ya kusimamia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini tumejipanga vyema na tunaahidi kwamba changamoto zote zilizokuwepo hapo awali za ukusanyaji wa mirabaha zimetatuliwa na zitaendelea kutatuliwa kuanzia sasa. Mirabaha itokanayo na kazi za wasanii na wabunifu itatolewa kila baada ya miezi 6. Sambamba na hilo, tutaendelea kutoa tuzo mbalimbali kwa wasanii wetu kila mwaka, ambapo tumeshaanza kwa kutoa tuzo za filamu na leo tunazindua rasmi tuzo kubwa za muziki Tanzania, yani Tanzania Music Awards, ambazo zitaanza kutolewa mwezi Machi mwaka huu ili kuweza kutambua na kuwaenzi wasanii wa kitaifa na kimataifa. Kwa mwaka huu 2022, kauli mbiu yetu ya tuzo za muziki Tanzania ni muziki wetu, tuzo zetu. Muziki wetu, muziki wetu. Kauli mbiu hii inaakisi tuzo hizi na kuongeza ari, hamasa na ushindani baina ya wanamuziki wenyewe kwa kuzalisha kazi zenye viwango na ubora wa hali ya juu na kuheshimika, ikiwemo kuongeza mashabiki wenu na kutengeneza historia ya kudumu kwa msanii mwenyewe. Aidha, natoa rai kwa wasanii na wadau wa tasnia ya sanaa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita, hasa pale panapohitajika kuboresha tuzo hizi. Ni vyema mkatoa maoni na mapendekezo kwa kuzingatia weledi na uzalendo kuliko kutoa maneno yasiyo na staha kupitia mitandao ya kijamii au vyombo vya habari. Na hapa ningependa kuwahakikishia nitakuwa nanyi, nitakuwa wazi, milango yangu itakuwa wazi asubuhi, mchana, jioni na usiku, kama Dr. Abbas alivyosema. Milango yangu itakuwa wazi kuliko wakati wowote. Milango yangu itakuwa wazi kuliko wakati wowote. Nitawasikiliza mmoja mmoja, lakini pia nitatenga muda wa kuwasikiliza kwa makundi ili kuweza kutatua kero zenu. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita amenikabidhi fedha za kutosha ili kuweza kuwasaidia. Nitawanyenyekea kweli kweli. Ninawaagiza BASATA, jukumu letu la kwanza liwe ni kukuza sanaa, kuendeleza sanaa na kuwasaidia wasanii. Jukumu letu la kwanza liwe ni kukuza sanaa, kuendeleza sanaa na kuwasaidia wasanii, na si kufungia muziki kila wakati. Wasikilizeni, nendeni mkawasikilize, nendeni mkawaelimishe, na nendeni mkawasaidie kwanza, ili kila mmoja wetu ajue jukumu lake la kulinda utamaduni wa taifa letu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, timu yako, wewe pamoja na timu yako, kwa kuwa nimeamua kuwa karibu na wasanii, ninaomba niwape wiki 3 ili muweze kuniandalia app ambayo itajulikana kama Sema na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ili niweze kupokea kero mbalimbali moja kwa moja mimi mwenyewe za wasanii mbalimbali, utamaduni pamoja na michezo. Kwa hiyo ninawapa wiki 3 ili muweze kuniandalia app ambayo itanifanya niongee nao moja kwa moja, lakini simu zangu pia zitakuwa wazi wakati wote. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwasisitiza watumiaji wa kazi za sanaa na wabunifu nchini, zikiwemo taasisi na makampuni binafsi, Kuwa na utamaduni wa kulipia malipo stahiki ya mirabaha pindi wanapotumia kazi za ubunifu katika maeneo yao ya biashara ili kuwezesha serikali kukusanya na kuwarejeshea wasanii haki zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Haipendezi hata kidogo kuona wasanii wakongwe na waasisi wa muziki, yani legends, hawanufaiki na muziki walioupigania hadi kuamua kufanya show kwa kiingilio cha kinywaji. Haipendezi hata kidogo. Haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwaombe sana wasimamizi wa mziki, hasa wasimamizi wa mziki wa dance, wajitafakari. Wasimamizi wa mziki, hasa wasimamizi wa mziki wa dance, wajitafakari. Haipendezi hata kidogo kuona leo hii mziki wa dance, kwenda kuangalia mziki wa dansi unanunua bia ili kuweza kuingia kwenye mziki wa dansi. Haipendezi. Kwa hiyo wale wasimamizi wajitafakari wao wenyewe. Nadhani nimeeleweka vizuri. Message sent and delivered. Kwa upande wa wasanii na wabunifu wetu, ninatoa rai kwenu muone umuhimu wa kusajili kazi zenu katika taasisi ya COSOTA ili muweze kutambuliwa na kunufaika na mirabaha pindi inapotolewa. Pia ni muhimu kusajili kazi zenu kabla ya kuingizwa sokoni au kwa watumiaji ili kupunguza uharamia na uhalifu wa kazi za sanaa na ubunifu ndani na nje ya nchi. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, nazielekeza timu za wataalamu na kamati mbalimbali zilizoteuliwa baada ya uzinduzi huu leo. Hakikisheni mnatenda haki. Hakikisheni mnatenda haki. Fanyeni kazi kwa kasi, weledi na uzoefu wenu ili tuweze kupata washiriki na wateule wenye sifa na vigezo ili waweze kuingizwa katika mchakato wa tuzo kwa kuzingatia kazi zenye ubunifu, kazi zenye kuonyesha mwanga, maadili na zenye vigezo katika kipindi husika. Na ifikapo tarehe 26 Machi 2022 ndio itakuwa kilele cha utoaji wa tuzo hizo. Ndugu viongozi, hasa wa BASATA, kumekuwepo huko nyuma na malalamiko kuhusu utoaji wa tuzo hizi, kutokuwepo kwa uadilifu na uhalisia. Niwaombe muwe waadilifu. Sitakubali hata kidogo kuangushwa na mtu yeyote. Nakumbuka nyakati zile msanii mmoja aliyejulikana kwa jina la Solo Thang aliwahi kuimba, sikumbuki ile nyimbo kama ilikuwa ni Mtazamo aliyoimba na Professor J Afande Sele au ni nyimbo ya Kilio Changu, sikumbuki vizuri, lakini alisema tuzo hizi tuzo gani wanapeana kimichongo? Sasa napenda niwathibitishie kuwa katika kipindi changu hakutakuwa na tuzo za michongo. Katika kipindi changu kwa wizara hii hakutakuwa na tuzo za michongo. Nitahakikisha michakato yote inafanyika kwa uwazi ili haki ipatikane. Zile nyimbo na kumbukizi za Solo Thang sitaki tena nizisikie kipindi hiki. Kwa hiyo hakutakuwa na tuzo za michongo. Kila mmoja afanye kazi kwa uweledi, na tumeambiwa hapa rushwa tusiisikie katika kipindi hiki. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, naomba nihitimishe kwa kuwashukuru wasanii na wadau wote wa sanaa nchini kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa wizara. Niwahakikishie kuwa mimi binafsi pamoja na wasaidizi wangu tumejipanga vizuri. Tunakwenda kufanya mapinduzi kweli kweli. Tunakwenda kufanya mapinduzi kweli kweli, na hatutakuwa na jambo dogo. Nilimwambia jana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hatutakuwa na jambo dogo, kila jambo litakuwa kubwa na mapana yake kweli kweli katika wizara hii. Hivyo nawaomba wenzangu kuendana na kasi ya mageuzi kama tulivyokubaliana katika eneo hili, ili wasanii na wabunifu wetu waweze kunufaika na matunda ya kazi zao. Sitamuonea haya mtendaji yoyote atakayeshindwa kwenda na kasi hiyo. Sitamuonea haya mtendaji yoyote. Sitakuwa na muhali na mtendaji yoyote ambaye ataniangusha. Ni vyema kila mmoja akijitathmini, kila mmoja akajitathmini. Tufanyeni kazi kwa kumsaidia rais wetu Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, na kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kabla sijamaliza, ningependa kujua kama leo ndugu Kingwendu yupo hapa. Ningetamani sana nipate picha naye Kingwendu kama yupo, na siku moja nitawaambia kwa nini napiga picha leo na Kingwendu. Lakini pia ningetamani sana kupata picha na wale wazalishaji wa mziki wa kongwe wa zamani kama wapo, wakiongozwa na P-Funk Majani na kina Master J kama wapo. Ningetamani kupata nao picha kama hapa au kule nje kabla sijaondoka, kwa sababu ninatambua mchango wao katika eneo hili.